Ndugu yangu Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, vipi huko Msoga? Msoga huko vipi? Vipi Msoga ndugu yangu Mwakilembe, mnaendeleaje? Mwakilembe naona bado Mwakilembe yuko Msoga ja. Ndugu yangu Mwakilembe nauliza vipi? Je, bandari yetu hiyo, bandari yetu Mwakilembe, bandari yetu iko salama? Iko salama bandari yetu? Mwakilembe bado simpate hewani tangu jana. Basi bwana, basi ndugu yangu, mimi nilikuwa nauliza, nilikuwa tunakuuliza kama nauliza eti hivi tukishakabidhi sasa, tukishaikabidhi sasa rasmi, yani tukamkabidhi rasmi Mwarabu. Nilikuwa nauliza tu kwamba TRA ndo watakao kuwa wanakusanya mapato hapo nani hapo bandarini, au watakuwa wanakusanya mapato wale ndugu zetu? Mwakilembe naona Mwakilembe hayupo hewani. Basi mimi niko huku Zaporizhzhia nikiendelea kufuatilia kile ambacho kinaendelea huko duniani, kwa maana kwamba manyang'au bado wameamua kumalizana. Manyang'au bado wameamua kumalizana, bado wanachapana vibaya mno. Na tangu mashambulizi mapya yaanze, mashambulizi ambayo aliyatangaza Zelensky kwamba atarudi kivingine. Taarifa za mwaka jana, mwaka 2022, baada ya Zelensky kuona amepoteza meno yake yote, ikabaki sehemu moja tu ambayo ni ya Bakhmut, na Bakhmut pia akaweka nguvu nyingi sana, bado pia vile vile akawa amepoteza vile vile. Sasa akasema atarudi kivingine vingine, atarudi kwa staili nyingine, atarudi kwa staili ya kipekee sana tofauti, kwa sababu anaona wazi kabisa Urusi ni lidude likubwa, kwa lazima awe anajipanga taratibu taratibu. Tukashuhudia kampeni mbalimbali, tukashuhudia vikao mbalimbali, Umoja wa Ulaya ukao unakaa vikao kama wachawi. Tukashuhudia G7 wakakaa kikao huko Japan, wanakaa vikao basi kama wachawi. Tukashuhudia Zelensky akazurura Ulaya, Ufaransa, Ujerumani, Uingereza. Tukashuhudia Zelensky akaenda tena Ujerumani kwa mara ya pili na Ufaransa. Tukashuhudia Zelensky akaenda mpaka Moldova. Tukashuhudia Zelensky akaenda mpaka Saudi Arabia. Tukashuhudia ndugu yetu Zelensky akaenda mpaka Japani. Tukashuhudia Zelensky kutembelewa na baadhi ya viongozi kadha wa kadha, wakimtia moyo ya kwamba usijali, tupo nyuma yako, tupo nyuma yako. Hata hivyo tukawa tunasubiri mashambulizi makubwa, counter offensive wanaita wazungu, counter offensive, ya kwamba Zelensky aliwaahidi mabwana zake ya kwamba atamaliza vita endapo akipewa vitu kadha wa kadha. Tunakumbuka Zelensky aliomba vifaru 300, aliomba ndege 100, aliomba drones 3000, aliomba pia na mifumo ya ulinzi mingine ambayo ni bora zaidi. Aliomba Patriots, na Marekani sasa akawa ameahidi kumpatia NASAMS, mfumo wa ulinzi wa ATACMS. Patriots tayari uko nchini Ukraine, HIMARS tayari uko nchini Ukraine, MMIW tayari uko nchini Ukraine, Storm Shadow tayari uko nchini Ukraine, MMW_1400 tayari iko nchini Ukraine. Ni mifumo ya ulinzi kutoka barani Ulaya wakampatia.
Tukasikia kauli kutoka kwa moja na nadhani ni Blinken kutoka nchini Marekani, akasema kwamba tumeshampatia Zelensky kile alichokuwa anakihitaji. Tukasikia kauli kutoka kwa Joe Biden ama Sleeping Biden, rais pekee ama rais wa pili Mkatoliki kuwahi kuongoza Marekani, rais mzee zaidi kuwahi kuongoza Marekani, rais ambaye ameingiza Marekani katika migogoro mikubwa duniani na kusababisha Marekani kupoteza ushawishi wake duniani, rais ambaye ameua uchumi wa Marekani, rais ambaye anamwandama vibaya mno mpinzani wake Donald Trump, ikiwemo pamoja na kufungulia kesi kadha wa kadha ili mradi tu kupunguza nguvu ya Trump kwenye uchaguzi ujao. Rais ambaye ni mgonjwa, ana tabia ya kupoteza kumbukumbu za hapa na pale. Rais ambaye anaanguka anguka ovyo, lakini bado Wamarekani wanamwamini. Rais ambaye amepoteza ushawishi wake ulimwenguni kote kwa sababu nguvu kubwa ya Marekani imeelekezwa nchini Ukraine. Katika kipindi chake maskini wameongezeka. Katika kipindi chake vurugu zimeongezeka duniani. Katika kipindi chake watu wanaolala nje nchini Marekani zimeongezeka. Katika kipindi chake dola imepoteza thamani duniani. Katika kipindi chake vurugu zimekuwa nyingi, kesi zimekuwa nyingi duniani kote. Piga ni kupiga, vita ni vingi. Katika kipindi chake mvutano wake Marekani na China umeongezeka. Katika kipindi chake deni la taifa la Marekani limeongezeka. Sasa huyo ndio Joe Biden ama Sleeping Biden, kiongozi ambaye ameingiza Marekani katika mitafaruko na katika majanga zaidi. Ndugu yangu Mwakilembe, vipi? Mwakilembe ndugu yangu, mimi ninauliza tu, uko mliko vijana wa Msoga wanaendeleaje? Bandari yetu iko? Mwakilembe hapatikani. Ndugu yangu Mwakilembe, nauliza hivi, kwenye ule mkataba wetu, kwenye ule mkataba wetu Mwakilembe, ule mkataba wetu ule, hivi walisema ni miaka mingapi? Simpati Mwakilembe wani. Ninataka tu kujua hivi walisema kwenye mkataba wetu ule ni miaka mingapi? Ni miaka mingapi yani nijue. Mwakilembe hayupo hewani. Basi tuendelee. Mimi niko bana huku Zaporizhzhia, niko naangalia jinsi wauni wanavyomalizana wao kwa wao. Sasa taarifa ambazo zimekuja ni kwamba 15% tuna mwamba mmoja duniani. Duniani tuna mwamba mmoja tu. Tuna mwamba mmoja tu duniani. Na huyu namzungumzia Vladimir Putin. Namzungumzia jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki. Ninamzungumzia mfua vyuma. Namzungumzia mtu pekee ambaye ameamua kupambana na manyang'au, yuko peke yake. Mataifa zaidi ya 50 duniani, zaidi ya 57 duniani wanamsupport Zelensky, lakini bado. Sasa je, ataweza? Baadhi ya taarifa zinasema kwamba Zelensky anapata mafanikio kidogo kidogo. Mafanikio kidogo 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 kidogo, lakini kichapo kinatembea. Sasa Wakurungwa, sasa wananzengo, tuko wote mnakumbuka tangu vita vianze, ni taarifa zinasema kwamba asilimia mpaka sasa 15, asilimia 15 ya misaada yote ambayo Zelensky alipewa na manyang'au zimeharibiwa vibaya mno. Narudia tena kwamba asilimia 15 ya silaha zote ambazo Zelensky alipewa na umoja wa manyang'au zimeharibiwa vibaya mno. Sasa taarifa zingine zinasema Kwamba Zelensky anajitahidi lakini anapoteza. Anajitahidi sana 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 lakini anapoteza zaidi. Na tangu vita, tangu leo, tangu mwezi uanze huu, zaidi ya wanajeshi 1500 wameuawa katika hii counter offensive. Katika haya mashambulizi mapya, katika hili